Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Fungua basi Biblia yako katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 33 mstari ule wa 12 mpaka mstari wa 17. Kutoka sura ile ya 33 mstari wa 12 mpaka 17. Biblia inasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye nituma pamoja nami. Walakini umesema, najua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Angalia maneno hayo vizuri. Nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wako utakwenda pamoja. Akasema Mungu huyo akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami. Musa huyo anamjibu Mungu, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nami, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo ni neno la Mungu. Tumesoma katika Kutoka sura 33 mstari wa 12 mpaka 17. The word of God from Exodus 33 verse 12 to 17. Exodus chapter 33 verse 12 to 17. Thank you, man of God. Bob Haring, I know that you are watching us. I think that you can use translator so that you can get the word of God wherever you are. Asante sana. Vizuri, wako watumishi wa Mungu ambao wanatufuatilia wako nje na hivyo wanaweza kutufuatilia.
Yeah.
Siku hizi mambo ni mazuri, wanaweza waka vipi mnacheka watumishi wa Mungu?
Nimefurahi tu.
Ulikuwa unapasua yai.
Vizuri sana. Watumishi wa Mungu hapa wanacheka tunapoongea Kisukuma, na basi wako wengine wanatufuatilia huko.
Mm.
Vizuri, neno la Mungu tumeliona hapo, na kichwa cha somo letu, nguvu ya kutembea na neema ya Mungu. Nguvu ya kutembea na neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaona mtumishi wa Mungu Musa hapa anaongea na Mungu. Wakati Mungu ambapo amewatoa katika nchi ya Misri, amewapeleka huko na kule, hatimaye wana approach kwenda kuelekea katika nchi ile ya ahadi ambayo alikuwa ameahidiwa. Basi Musa akaona mambo makubwa ambayo Mungu alikuwa ameyatenda, na basi akamwambia Mungu kwamba ikiwa nimepata kibali machoni pako, basi ninaomba uso wako uende pamoja nami. Maana Mungu alimwambia kwamba ninakujua kwa jina lako, kwa hiyo nimekuita, nimekuchagua. Hukujichagua wewe, ulikuwa katika nyumba ya Farao, lakini nani alijua kwamba ungeweza kuwa mtu mkubwa namna hii? Hata wakati ambapo adui alitaka kukuua ulipokuwa ukizaliwa, shetani alikuwa ameweka mipango mizuri kwamba watoto wote wa kiume wanapozaliwa basi wauawe, wauawe wote waliuawe. Lakini wazazi wake Musa walimwona ule mtoto ni mzuri, wakasema basi tutamficha. Tukigundulika kama ni kufa acha tufe, lakini hatutamwacha mtoto huyu afe kiurahisi rahisi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua wako watu wengi ambao huwa wanaacha mambo yao yaharibike kiurahisi rahisi.
Yeah.
Wanaacha baraka zao zivurugike tu kiurahisi rahisi. Hapana, mtu wa Mungu anatakiwa kuweza kuwa na msimamo. Kama kuna kitu ambacho kweli kitaharibika, kiharibike wakati amepambana, kiharibike wakati ambapo amefanya kila jinsi aliyokuwa nayo na ameomba kila maombi na Hayakupata majibu. Lakini inavyojua kwamba maombi yoyote yanapoombwa, labda uombe kinyume na mapenzi ya Mungu, au hiyo ni mapenzi ya Mungu kutokea huo ubaya au hilo jambo, ndipo ambapo unaweza ukaomba na ukashangaa mambo yanatendeka ndivyo sivyo. Usidhani kwamba Paulo mpaka anapigwa mpaka anavuliwa nguo, sio kusema hakuomba, aliomba, alikemea, lakini bado pamoja na kuomba na kukemea anavuliwa nguo tu, anapigwa hadharani. Kwa hiyo Mungu aliachia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini utukufu ulikuwa ni mkubwa zaidi baadaye, wakati ambapo wakiwa wameshawafunga kila kitu, wameshajua kwamba tumewazima, yani hata kama wangedhani kwamba tumewakatisha tamaa, hawawezi tena kuendelea kumuomba Mungu wao, wamepigwa hadharani, wamevuliwa nguo. Sidhani kama wataendelea kumwamini Mungu wa namna hiyo, bado waliendelea kumwamini hata kule gerezani. Biblia inasema panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu, wakimwimbia Mungu na kumsifu. Ndipo Biblia inasema milango ya gereza ikatikisika. Pakawa na tetemeko la nchi, milango yote ikafunguka na vifungo vyote vya wafungwa vikawa vimekatwa, na hata yule mlinzi akataka kujiua. Biblia inasema Paulo akamwambia usijidhuru, si tuko hapa, tunamwamini Mungu wala hatuwezi kukimbia. Na ndiye mwenyewe ndiye ambaye aliweza kuwapa ruhusa Paulo na Sila, tena sio ruhusa ya kukimbia, akawapa ruhusa ya kuwapeleka nyumbani kwake ili wakale chakula. Na akawaosha yale mapigo waliokuwa wamepigwa na awawekee dawa, akisema basi kama Mungu huyu mnayemtumikia anaweza kuokoa namna hii, basi twendeni nyumbani kwangu, tawapa chakula, nitafanya kila kitu, hata kama itatokea kwamba kesho mimi nitaonekana ni mwasi, nimeacha lindo, ninauawa, basi acha niuawe kwa Mungu kama huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini walikuwa wameomba na mabaya yakatokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa hatusemi kwamba watu wa Mungu hawawezi kupambana. Waweza kupambana mambo, kumbe mambo mengine Mungu ameyaruhusu. Lakini ikiwa mambo hajaruhusu Mungu, tukiomba lazima Mungu atatujibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hawa wazazi wa Musa wakasema hapana, hatutaweza kuachilia mtoto wetu afe kiurahisi rahisi namna hii. Wao walidhani kwamba walikuwa tu wanamprotect mtoto wao, kumbe walikuwa wanamprotect, walikuwa wanamkinga mpakwa mafuta wa Bwana ambaye Mungu amemjua jina lake hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Kwa hiyo katika kukua kwake wakasema basi hivi alivyoanza kukua kwa hivi kulialia kilio hivi tuikutwa tutauawa. Walichoamua wakaenda kwa wakilia machozi, wakaenda wakamweka mtoto, wakamtengenezea kisafina, wakamweka kwenye mto, kwamba basi kama kuna mtu muungwana atapatikana aweze kumwokoa huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hawakuangalia negativity, hawakuangalia yani mawazo hasi. Unajua kuna watu wao na mawazo hasi, wanawaza mabaya, wanawaza kushindwa wakati wote.
Yeah.
Walimweka yule mtoto, kumbuka unamweka kwenye maji. Je, mamba angetokea kabla ya mtu kuja?
Balaa. Balaa hapo.
Unaona? Lakini wao hawakuwaza hiyo mambo ya mamba, waliyaweka pembeni. Walimwamini Mungu, wakasema basi Mungu tunamweka mtoto huyu ili tusije tukafa na mtoto, basi sisi tubaki angalau tuendelee kuzaa hata watoto wa kike, lakini mtoto Mungu tunakuomba umfanyie mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati wamemwacha hata muda ukupita, binti Farao akaja. Mtoto wa Farao akaja wa kike. Alivyokuja binti, watoto wa kike mara nyingi wanapenda watoto. Alivyokuja yule binti akaona katoto kazuri, kanalia kako kwenye kisafina kanaelea, akasema akaenda akakochukua. Akafurahi, akarudi, sijui hata kama alioga, akakimbia mbio kurudi nyumbani. Akasema Bwana, akafika kwa baba yake, baba nimepata mtoto. Yeye alikuwa anadhani watoto wanaokotwa tu. Kwa hiyo naye akadhani kama naye alidhani labda naye aliokotagwa. Kwa hiyo akaenda akiwa yuko anxious, mtoto wa watu amefurahi Misri huyu. Basi kwa hiyo Musa akalelewa kama mtoto wa binti Farao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani mfalme wa Misri akawa babu yake.
Nda.
Kwa hiyo Mungu anaweza akafanya mlango wa kutokea popote pale, hata kama panaonekana kwamba hakuna mlango, hakuna njia, Mungu anaweza kutengeneza njia. Kama alitengeneza njia jangwani, alitengeneza njia baharini, katika bahari ya Shamu iligawanyika, wana wa Israeli wakapita katikati, anaweza kufanya njia sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo baada ya Mungu hatimaye kumtuma Musa, wanaenda namna hii, wanafanya kazi, hatimaye inafikia mahali fulani Musa anasema Niwashe wifi. Musa anasema kwamba anasema kazi sasa ni ngumu. Amefika mahali fulani, Mungu anamwambia aendelee kwenda mbele, anasema hapana, siwezi kuweza kuendelea mbele kwa sababu sasa kazi ni ngumu sana. Anasema Bwana, kama ninaomba uso wako uende na mimi. Aligundua akasema, ikiwa uso wa Mungu utakwenda na mimi. Uso nini maana ya uso wa Mungu kwenda na mtu? Uso wa Mungu kwenda na mtu maana yake nini? Anapata kibali machoni pa Mungu. Kwa neno hilo limetumika hapa kama neema. Wakati mwingine neema huongelea juu ya kibali, kukubalika, kukubaliwa na Mungu. Unaweza kuona Mungu anamwambia usiogope, Usiogope. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu umepata neema machoni pangu. Unaweza kuona. Kwa hiyo nyinyi, wewe nenda. Musa akasema, Bwana, uso wako usipokwenda nami usitutoe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ninaona kuko tunakokwenda tunakuhitaji zaidi, tunakuhitaji wewe zaidi.
Amina.
Kwa hiyo kama uso wako hauendi pamoja nami, basi usifanye nini? Usitutoe mahali hapa. Usitutoe mahali hapa. Ni aheri tu tuache, halafu tuangamie hapa, lakini usitoe mahali hapa. Anasema uso wako usipokwenda nami usitutoe mahali hapa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Turudie wale ambao wameingia sasa, ama wametune radio zao. Tunasoma Kutoka sura ile ya 33 mstari kuanzia mstari wa 12 mpaka 17. Biblia inasema Musa akamwambia Bwana, angalia wewe ni sema Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani nawe kunijulisha ni nani utakayenituma pamoja nami, utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako. Mungu anamwambia Musa, no, hiyo nimeshasikia. Hiyo tu kunijua jina. Hapana. Umesema unanijua jina langu, lakini basi Baba, hiyo haitoshi. Mungu wangu ninakupenda na kuheshimu, lakini tu kunijua jina. Nawe hukunijulisha ni nani utakayenituma pamoja nami, utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Umepata neema mbele zangu.
Mbele zangu.
Unaona? Umepata neema, you have got a favor on my side. You have got a grace. Yani wakati mwingine neema ya Mungu hutumika kama kibali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wako watu ambao walipata kibali kwa Mungu. Watu kama kina Rutu. Dunia yote imechomwa, lakini anapata nini?
Kibali.
Anapata kibali. Hebu labda tusome mistari hii. Nani Kaini na nani ndugu yake?
Abel.
Kaini na Habili wanatoa dhabihu zao mbele za Mungu. Basi sadaka ya Kaini ya Habili inapata kibali. Kaini anakosa kibali, hakupata neema, hakupata kibali machoni pa Mungu. Soma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 7. Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 7. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mwanzo sura ile ya 4 na mstari ule wa 7. Tunaweza kusoma hata kuanzia mbali kidogo. Adamu akamjua Hawa mkewe, kuanzia mstari wa kwanza, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema nimepata mtoto mwanamme kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini alileta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini uso wako unakunjamana? Kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema Hutapata kibali?
Yeah.
If you do the right thing, don't you get the favor? Don't you get the grace on my side? Huwezi ukapata kibali kama ukitenda vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndipo watu ambapo huwa tunaachiana.
Amina.
Na mtu mwingine anatamani kufanya kazi ya Mungu vizuri, na anatamani awe na huduma kubwa, afanye kazi ya Mungu, ahubiri, watu waokoke, watu waponywe, watu wafunguliwe, watu wabarikiwe, lakini kuna mambo ambayo hayafanyi vyema. Unaweza kuona hayafanyi vyema, anafanya tu ili mradi tu ni kulipua lipua.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimejifunza chochote ninachokitaka kukifanya, hasa ninapofanya kwa ajili ya Mungu, huwa na seti vile viwango vya juu kabisa.
Amina.
Wakati mwingine imenigharimu kwa sababu unafanya mambo ambayo yanakuwa na gharama kubwa, lakini nimejifunza kwa Daudi. Daudi anasema sasa mtolea Bwana sadaka nisiyo igharimia. Kaini analeta sadaka kwa Bwana, lakini amesema akaleta sadaka kwa Bwana. Yaani hata hiyo sadaka haina maelezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hakufanya vizuri, wenda labda alileta pilipili, aleta sadaka kwa Bwana, analeta pilipili tena. Na anajua Bwana, yani walikuwa wanachoma zile sadaka. Sasa unaona hata kumletea Bwana pilipili. Analeta viazi labda vimetoboka toboka, vimebunguliwa. Analeta sadaka. Kaini, Habili hakufanya hivyo. Habili Biblia inasema akaleta sadaka sehemu za wanyama zilizo nona.
Yeah.
Unaweza kuona sehemu za wanyama zilizonona. Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale utakapokuwa ukifanya mambo ya Mungu, whether unataka kumtolea Mungu sadaka ama unatoa maisha yako kwa ajili ya kumtumikia, fanya kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, yaani ule ujuzi wako utumie wote, nguvu zako utumie zote, usifanye tu ovyo ovyo ili mradi unafanya. Unaweza kuona ni ibada, mtu anashinda anazunguka, labda ni mchungaji anazunguka, yuko labda shambani ama anafuga nguruwe, kwa hiyo anashinda analisha wale nguruwe, Unaweza kuona ama labda ana biashara yake ya mkaa. Sasa bado dakika 5 anabeba tu Biblia anaipiga huku na kule, pa pa pa, inatoa mavumbi. Huyo ameingia kanisani anaanza kuhubiri. Hiyo ni shida sana. Unaweza unatoa sadaka ambayo ni kilemo, unatoa sadaka ambayo yani una gharama nayo, hujaomba, hujatafakari lolote, yani wewe umekurupuka tu, ni kwamba kwa sababu unajua maandiko basi wewe unaenda tu. Unaweza kuona Habili hakufanya hivyo. Biblia inasema Habili akatoa sehemu zilizonona za nini? Za wanyama. Hata unapokwenda nyumbani mwa Bwana unaweza kuona ni aheri usitoe sadaka, lakini ukiamua kutoa sadaka, toa sadaka ambayo je, hata mbele, kama Biblia inasema katika Malaki, hebu mtolee sadaka liwali, sadaka iliyo kilema. Je, huyo liwali atakukubali? Liwali ni kama mkuu wa mkoa. Kama unaweza kuona zawadi unaweza kumpelekea mkuu wa mkoa, ataona kama unamtania, hiyo basi sio sadaka. Unaweza kuona sadaka, Habili anatoa sadaka sehemu za wanyama zilizonona.
Yeah.
Na jambo hilo Biblia inasema kwamba Habili na sadaka yake akapata kibali machoni pa nani?
Kwa Bwana.
Pa Bwana. Akapata nini?
Kibali.
Akapata kibali. Sasa huyu jamaa akakasirika. Akakasirika. Unajua mpendwa, kukasirikia neema aliyopewa mwingine haiwezi kukusaidia. Kuna watu wanakasirika neema aliyo nayo mwingine na wanaanza labda kushambuliana hata kwa kwenye majukwaa wanaanza kushambuliana, oh bwana huyo amefanya hivi. Mimi nimejifunza jambo moja, sitaweza kumshambulia mtu kwa sababu ya wivu. Ninaweza nikaeleza tu kwamba hiki kitu sio sawa, ni sawa na neno la Mungu, bila uchungu wa namna yote, bila wivu, bila kuwa na roho mbaya, eti kwa sababu fulani amefanikiwa, sasa unaanza kumshambulia ili yani angalau naye aharibikiwe. Haiwezi kukusaidia. Ndicho alichokifanya Kaini. Kaini akaanza kumkasirikia ndugu yake. Mungu akamuuliza, mbona wewe una ghadhabu? Mbona uso wako umekunjamana? Kwani ukitenda vizuri mimi, kwani Mungu nina upendeleo? Kwani ukitenda vizuri hata wewe hutapata kibali? Hutapata kibali, si utende vyema uone kama kibali hutapata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini inaonekana Kaini naye alikuwa ni mkorofi. Yaani pamoja na kushauriwa na Mungu kwamba akatende vyema, naye alete sehemu za mihogo zilizonona, nzuri viazi. Sasa anapeleka labda viazi, kuna viazi vinaitwa nani, masiwi.
Ya mwisho mwisho.
Unaweza kuona, yani kiazi unakipika ukikibonyeza kinatoa maji. Yaani hakiivi. Sasa wewe unapeleka kwa Bwana sadaka ambayo hata ikipikwa haiivi. Unaweza kuona. Kwa jamaa akaendelea kukasirika tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inaendelea kusema, tuendelee hapo Mwanzo sura ile ya 4. Biblia inaendelea kusema, na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili, twende uwandani. Yaani hata hajamsikiliza Mungu. Twende uwandani. Unaweza kuona? Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Akasema, sijui mimi, ni mlinzi wa ndugu yangu. Yaani Mungu ulivyotufanya tuzale, yani mimi ndio ulinifanya yule mlinzi wa ndugu yangu. Sijui mimi. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa cha ndugu yako, kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako, ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Habili alivyofanya vyema akapata nini?
Kibali.
Kibali kwa Mungu. He got a favor. He got a grace.
Yeah.
Unaweza kuona hata ukisoma katika Mwanzo sura ile ya 19 mstari wa 19 unaona hapo tena anatajwa Lutu kwamba naye alipata nini? Alipata kibali. Mwanzo 19:19. Mwanzo sura ya 19 na mstari wa 19. Labda tuanzie mstari wa 17. Ikawa alipomtoa nje, yani wale malaika, ikawa alipomtoa nje mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akamwambia, sivyo bwana wangu, mbona mnanitisha tena maneno ya magumu tena? Yaani nyewe mmenitoa huko palipokuwa hapa ambapo tayari mmesema mnapateketeza, afu tena mnataka kuja kunipoteza. Usiseme hivyo ndugu yangu. Unaweza kuona? Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako. Ameona kibali machoni pako.
Pako.
Unaweza kuona? Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezizidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu. Nami siwezi kukimbilia mlimani, nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu, ni ukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo ulionena. Hima ujiponye huko, kwa maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo, kwa ajili ya jina la mji ule likaitwa Soari. Bwana Yesu asifiwe sana. Likaitwa Soari. Kwa hiyo Lutu alipata kibali, alipata neema.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Neema ni nini? Neema ni upendeleo wa Mungu ambao unakuja kwa mtu, yaani anapewa kitu ambacho hakustahili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtu ukisomea uchumi unapata digrii yako labda ya kwanza au ya pili, halafu kazi zinatangazwa, unaenda kuomba kazi, unapewa interview, unafaulu. Sasa hiyo sio neema. Hiyo yani umefanyia kazi.
Yeah.
Yani una sifa, unastahili.
Yeah.
Lakini Mpendwa mtangazaji, wewe una usomi tu wa utangazaji. Halafu inatokea eti unapewa kazi ya unapewa, unakuwa mchumi. Unamsaidia rais kuwa mchumi. Sasa hiyo itakuwa ni huo ndio upendeleo. Yaani unapewa kitu ambacho wewe yaani hustahili.
Ambacho hujakisomea.
Hiyo ndio inaitwa neema ama upendeleo. Yaani mtu, neema ni kuchaguliwa bila kustahili. Unapewa kitu ambacho wewe hukufanya nini? Hustahili. Hiyo inaitwa neema. Hiyo ni maana moja ya neema ama kibali. Kwa hiyo neno hili neema ama kibali, unaposoma Biblia lazima uwe makini sana, kwa sababu ni kama huwa yanatumika pamoja, ni kama ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini maana nyingine ya neema, ni nguvu za Mungu ambazo huwa zinamwijiria mtu. Unaweza kuona na akafanya mambo ambayo katika hali ya kawaida, katika hali ya nini?
Ya kawaida
Ya kawaida asingeweza kuyafanya. Hiyo ni maana ya pili ya nini?
ya neema.
Ya neema. Neema maana ya kwanza ni upendeleo unaotoka kwa Mungu. Mtu anapewa kitu ambacho hakustahili, ila anapewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa mfano Daudi. Daudi alikuwa anachunga kondoo. Wale ambao walikuwa wamepiga push up, wameshajifunza judo, wameshajifunza karate na nini. Yaani wameshakwenda vitani, wameshakwenda vitani labda mara 10. Wale watoto wa Yese yote. Kila akitokea mmoja hivi, Mungu anasema wewe sikumchagua. Akitokea mwingine wewe sikumchagua. Sasa Samueli anasema sasa, mbona huna watoto wengine? Maana wameisha. Na Mungu anasema kuna mfalme anatoka kwenye nyumba yako, na wote amewakataa, anasema hajawachagua. Huna mtoto mwingine? Anasema ninako, lakini sasa ni kijana kadogo. Ni kadogo. Kama ingekuwa Mkuri asema ni kadogo tata. Kadogo sana. Yaani hata kako wapi? Kako anachunga huko. Yaani hata akapusha hapo akajae kupiga. Yaani chochote kinafurukuta tu na ng'ombe huko. Akaambia sasa muite huyo huyo, wewe unamdharau huyo, muite naye tuje tuone. Akafuatwa Daudi. Alikuwa ni kijana mdogo. Kulingana na wanatheolojia wanasema alikuwa kama na miaka 17, kwa sababu katika Israeli usingeweza kwenda vitani mpaka ufikishe miaka 18. Kwa hiyo alikuwa amesalia mwaka huu wa kufurukuta na kuchunga chunga huko na kugombana na simba na kuchunga kondoo.
Mmoja.
Basi baada ya mwaka ndio angeweza kwenda wapi? Vitani.
Vitani.
Sasa huyo ambaye hana sifa ya kuwa hata askari private, huyo ndo anasema sasa huyu ndo atakuwa kamanda, huyu ndo atakuwa mfalme. Atakuwa ni amiri jeshi wa majeshi yote ya nini? Ya Israeli. Kwa akaambiwa aletwe. Alivyoletwa, kama amekuja tu jamaa anakimbia, kuna nini? Twende. Kuna nini? Niambie wewe, twende tukwambie ni hata sisi hatuelewi. Mzee mmoja tu amekuja anasema bwana tukuite sasa, wewe twende tu. Hivyo kadori kanafika pale na nini, kwa hivyo Samuel alivyomwangalia tu hivi akasikia sauti ya Bwana, huyo ndiye moyo wangu umependezwa naye, mtie mafuta awe mfalme.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi Samuel hakuwa na option tena. Hawezi, akaambia Samuel, mimi ninavyochagua sichagui, siangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Mimi nauchunguza moyo na viuno vya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akachukua akajaza pembe yake mafuta, akamtia mafuta na nani Daudi. Kwa sasa ile inaitwa ni nini? Ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sauli alikuwa ni muuaji. Unaona? Tena anawaua watu wa nini? Wa Injili, wanaopiga Injili ndio anaowaua. Wanaomtangaza Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa. Anasema hawa ndio mimi anawaua. Lakini anakutana na Yesu wakati anakwenda Dameski. Biblia inasema akaona mwanga mkubwa ukamulikia. Akajaribu, akaanguka chini akawa haoni, lakini akasikia sauti ikisemaje? Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema unani Bwana naye kuudhi? Mbona mimi nataka kumpendeza Mungu, tena kuna mtu mwingine namuudhi. Unaniudhi mimi Yesu Mnazareti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo jamaa huyo aliyekuwa muuaji, huyo sasa tena anapewa neema kubwa, anapata kibali kikubwa kwa Mungu kuliko mitume wengine wote hata waliokuwa pamoja na Yesu. Can you imagine? Hiyo inaitwa ni nini? Ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hiyo ni neema, mtu anachaguliwa bila kuwa na sifa. Lakini tumesema maana ya pili, mtu anapewa nguvu na Mungu za kufanya mambo ambayo katika hali ya kawaida Hawawezi kufanya. Stefano anapigwa mawe, lakini wakati anapigwa mawe Biblia inasema anapiga magoti, anawaombea wanaompiga mawe. Huwezi ukamwombea mtu anayekupiga mawe bila neema. Ama unaweza wewe bwana?
Siwezi.
Yaani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.